Sijakuelewa. Wafafanua uliza.
Anauliza jeraha huenda kubeba mkono mzima mara nyingi, lakini mara nyingine inawezekana.
Ikawa ni sehemu katika mkono, iwe ni ndogo au kubwa, lakini ile sehemu hawezi kuiosha,
Kwa hiyo sehemu ambayo ni salama, hazina jeraha, tutalazimika kuosha.
atapangusa juu yake. Naam, si anaweza.
Sasa ikiwa hivyo, hii tayammum tunaifanya baada ya kuudhu au kabla huenda
Hilo ndio swali. Tayammum inakuwa baada ya kuwa ushamaliza udhu au ni pale utakapofika mathalan kwenye ile sehemu ya jeraha? Sheikh Abdallah atajibu. Tutakuja kulijibu ile swali. Sheikh Halil jana alikuwa na swali la kuuliza. Tayib, tafadhali. Ndio kwenye speaker. Mpelekee mic hiyo. Kaa hapo unaitwa mic.
Naam, mimi nauliza kuhusu pale pale kwenye sijda sahwi. Swali langu la kwanza, sina maswali matatu si manne, nitaangalia.
No.
Swali langu la kwanza, kama imamu amekosea, amepunguza katika swala, ameswali mpaka amemaliza, akakumbushwa kwamba umesahau mahali fulani, akasimama kwa ajili ya kukamilisha, lakini huku nyuma huko kuna maamuma ambao walichelewa rakaa ya kwanza na ya pili mathalan, yule alipotoa tu wale maamuma wengine ambao walikosa rakaa ya kwanza na ya pili wakasimama kukamilisha swala zao, lakini baadaye wakaona imamu anasimama tena kukamilisha pale alipopawacha. Je, wale maamuma wataendelea kukamilisha swala zao au watamfuata imamu mpaka amalize alafu wakamilishe swala zao? Si limeeleweka swali hapo?
Nimekuelewa.
Hilo swali la kwanza.
Aha.
Swali la pili, imamu anaweza akasahau mathalan katika rakaa ya mwisho ya nne mathalan, akasahau kuleta sijda ya pili, akakumbushwa subhanallah, lakini haelewi, aona mimi hawa sema subhanallah ya nini, mimi nishakamilisha, akawa ametulia. Je, kuna namna ya kumkumbusha kwa maneno ya swala mathalan sijda tano, yani sijda ya pili, au bora ni kunyamaza alafu akakumbushwa akamleta sijda sawa baadaye? Swali la mwisho au la tatu, katika kuswali kwetu hapa sisi tunaona mara nyingi imamu ameswali sawa sawa, mathalan yuko katika kitako cha tahiyatu atakapokaa, lakini maamuma akasimama.
Hapo kidogo sijakupata. Imamu
Imamu yuko sawa sawa anaswalisha, sasa yuko katika rakaa ya pili pale, kwa maana kwamba atakuleta tashahud, lakini imamu mwingine akasimama, hakumwangalia imamu kama yuko katika kitako, akasimama akasahau, akasimama mpaka juu,
yani aliyesahau ni maamuma sasa.
maamuma akaona do, kumbe ni kitako hiki, akarudi. Yeye huyu naye ataleta sijda sahwi baadaye, kwa sababu amesimama alafu akarudi. Naona
Swali jingine la mwisho.
la mwisho, mathalan imamu anasalisha, lakini baadaye ikawa amepata dharura, ameondoka katika swala, akamchagua mtu aongoze swala. Mtu mwenyewe ni mjinga, ilitokea hiyo, akaona do, hii balaa kubwa imenishika leo naswalisha. Basi akajitahidi, alipofika katika sijda alipoona watu wote wamesujudu, akateremka taratibu, akachukua viatu vyake huyo akatoka. Imefanyika hiyo. Sasa maamuma akaona mmoja akanyanyuka akaangalia, Alipoangalia akaona imamu hayupo, awaambia wenzake, imamu kakimbia. Sasa hapa ndio nilikuwa nataka mwongozo, wafanye nini maamuma, sio kama hivi alivyofanya huyu bwana mkubwa huyu, kachungulia akasema jamani, imamu kaondoka. Pia ilitokea kwa mmoja ambaye alipoteza udhu, imamu alipoteza udhu, yeye alikuwa asifanye lolote, taratibu. Imetokea hiyo maamuma alipokaa kwa muda mrefu, kuna shida ni ndefu kuchungulia, mbona imamu hayupo? Jamani, imamu kakimbia. Hayo hayo, naona mmenielewa sana.
Mimi nitajibu baadhi, mimi nitakuja kujibu Sheikh Abdallah. Wewe nitakuachia baadhi hapo, kama ile imamu kukimbia.
Bismillahirrahmanirrahim. Katika hii masala yule aliyechukuliwa moja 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 kwa yeye, kwa yule aliyoko nyuma akagundua.
Sisikii. Haisikiki, njoo huku bwana. Na swala ya maamuma kumkumbusha imani, kumkumbusha imamu kwa maneno. Au kaa kabisa na darasa yako.
Bismillahirrahmanirrahim. Mwanzo kabisa kuna suala la sujudu sahwi. Nafikiri wengi katika watu watakuwa wamechanganyikiwa, je, nikiongeza ama nikipunguza sujudu sahwi itakuwa kabla salam au baada salam?
Njoo kaa hapa nisikie kidogo. Maswali utajibu wewe.
Kama siwezi nitakuita mwenyewe, ingawa si mahala pangu, lakini acha, ni amri, itabidi tutii tu. Almuhim, katika masala ya sujudu sahwi, Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala, Sheikh bin Baz rahimahullah ana fatwa kuwa al-amru fihi wasi', yani bimaana ikiwa umechanganyikiwa sujudu sahwi ni kabla ya salam au baada salam, yoyote yatosheleza. Bimaana ukileta kabla ya salamu au baada ya salamu, hata kama umekosea katika hiyo sujudu sahwi yatosheleza. Kwa hivyo wale ambao labda wana wasiwasi sasa nianze kuhifadhi ni ipi kabla na ipi baada, hawinu ala anfusikum, yatosheleza vyovyote utakavyosujudi yatosheleza insha Allah. Kwa hivyo ikiwa wewe umeamua wacha mimi nifanye kabla ya salamu, yatosheleza, au baada ya salamu yatosheleza. Katika suala la kuwa imam ametangukiwa na udhu akaondoka, sijui ili suala la kuwa imamu amekimbia ama labda pengine yaweza kutokea ametangukiwa na udhu akatoka, yule anayegundua kuwa imamu ameondoka ndio atageuka kuwa imamu. Kwa hivyo yeye badala ya kusema jamani imamu ankimbia, atasema Allahu akbar kuwanyanyua wale watu, kisha ataiendeleza ile swala. Kwa hivyo hakuna haja yeye kusema imamu ametoka. Alafu katika suala la kuchanganya baina wudhu na tayammum, al-asl al-wudhu, al-asl al-wudhu, sababu asl ni wudhu, sababu vile viungo vyote viko salama kasoro sehemu katika kiungo chake mojawapo ambacho ni wajibu katika wudhu. Katika hali kama hii, mwanzo atatawadha. Akishamaliza kutawadha, imma aweza kuchukua kitambara akafuta, na hii ni mantiki tu, yani kwa sababu huwezi kutumia vumbi na wewe uko majimaji, itageuka tope, sababu ukiweka mkono wako majimaji na uso una maji, ukifuta nafikiri wajua ile hali itakayotokea. Kwa hivyo katika hali kama ima utafuta ili uwe mkavu, utumie ule mchanga au lile vumbi, au unapokauka ule udhu wako, na sahali zaidi ni kuwa waweza kufuta zile sehemu ambazo utafuta na mchanga au na vumbi ili uweze kutayammum. Kwa hivyo utatawadha mwanzo vile viungo ambavyo waweza kutawadha utaosha sawa sawa. Ukimaliza baada ya udhu, kwa sababu ndio asli, tayammum ni tari. Kwa hivyo tayammum itakuja baada ya udhu. Wallahu a'lam. Ni hayo tu, sio? Mzee alikuwa na maswali mingi.
Imamu kumkumbusha imamu kwa maneno. Sijida ya pili hajasujudu. Sasa subhanallah, mtulia alipo imam sijida.
La, Tayeb, ikiwa imamu haelewi, anasema subhanallah haelewi, subhanallah haelewi, kwa imam, na hii imetokea katika uhai wa Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala, na hii ni ijtihadi ya Sheikh bin Baz rahimahullah kuwa katika swala alisahau kusoma suratul Fatiha katika swala sirria. Kwa hivyo hakuna mtu yajua kuwa amekosa suratul Fatiha kuisoma isipokuwa nani? Imam peke yake ndio yajua. Sasa atawaambia vipi maamuma kuwa rakaa moja jamani haiko? Kwa hivyo kama ni adhuhuri ataswali ngapi? Kwa mandhari ya wale maamuma itakuwa ni ngapi? Tano. Lakini yeye wajua kuwa kuna swala mmesahau kusoma suratul Fatiha, rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah ta'ala taji ni tukio kwa Sheikh bin Baz alisimama, watu wakasema subhanallah. Sasa yeye atawaambia vipi hao? Asema faqala Sheikh bin Baz wa huwa fi sala qumu qumu, akarejelea mara mbili mara tatu maneno, wakasimama. Asema pale tukapata faida kuwa ikiwa ni ittirar, hakuna njia nyingine, basi iweza. Hii ni imam. Sasa maamuma, Allahu a'lam, sijui. Sasa Sheikh inshallah labda pengine ana jawabu hapo atawasaidia inshallah. Imam kwa dharura iweza kuzungumza, wallahu a'lam.
Bismillah. Kuhusiana na kumkumbusha imamu katika sura kama hii, baadhi ya ahlul ilmi wao wanaeleza kwamba kusema katika swala kwa maslahi ya swala, kama neno lina maslahi ya swala, basi anaweza kusema imamu ai maamuma kumwambia imamu. Kwa mfano imamu anasoma lakini sura kama vile anavyokumbushwa katika anavyofunguliwa katika sura, labda amesoma katika swala ya jaharia amekosea Fatiha, atakumbushwa kwa kuambiwa kwa kusoma ile sura. Mathalan sasa amesahau kitu kama rukuu au sajida na hajui kitu gani amekiacha, mathalan imamu mwenyewe ametatizika. Kwa hiyo patasemwa kwa kadri ya vile ambavyo atakumbushwa imamu, yani atakumbuka imamu kama tatajwa sujud mathalan, kwa sababu hili lina maslahi na sala, kwa atakumbushwa kwa hivyo, na si fujo, atakumbushwa kuonyesha kwamba sujudi au sajida imeachwa. Lakini pia kuna suala la kwamba aliyekosea ni maamuma. Imamu amekaa katika tashahudi ya kwanza, lakini maamuma akasimama, baadaye akaona mbona watu wamekaa, akarudi na yeye. Je, atakuwa na sijida sahwi? Aljawabu la, maamuma hatakuwa na sijida sahwi katika ile swala ambayo iko na imamu wake, isipokuwa hebu ile risala Abu Halima kama iko ya kutosha au kama haiko ya kutosha, ichapishwe ya kutosha, tuelekeze watu wanunue. Swala hili nadhani liko masala ya kuwa imamu maamuma amediriki swala tangu ya mwanzo wa swala na imamu, au alikuja akadiriki mathalan baadhi ya rakaa alafu ikamtokea yeye kusahau. Kuna hukumu zimeelezwa na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Al-akhi Arafat amekifanyia tarjama ya kitabu, kuna maelekezo pale kwa ufupi. Lakini kama ukiwa uko pamoja na imamu tangu mwanzo wa swala mpaka mwisho wake, yale utakayokuwa umeyasahau katika mambo ambayo yanawajibisha sijidatu sahwi, wewe hutasujudu sijidatu sahwi, isipokuwa mathalan ilikuwa ni wajibu juu yako kusoma Fatiha katika rakaa fulani, wewe hukusoma, si wajibu. Labda swala ya sirria utakiwa usome suratul Fatiha, ukaiacha, hukusoma, na ile ni nguzo katika swala. Au wewe hukurukuu, ile rakaa yako ile ambayo umeacha nguzo katika swala itakuwa imekwenda patupu. Wewe utakuja kuiswali baada ya imamu kutoa salamu, utaimalizia. Lakini pia itakapokuwa mathalan umeingia katika swala wewe, hili ni swala la ziada tu, umekuja msikitini hapa, imamu amesimama rakaa ya tano, Allahu akbar, amesimama lakini rakaa ya tano. Wewe ukaingia katika swala ukaona kwamba labda ni rakaa ya nne au tatu, Allahu akbar, sawa, ukamdiriki imamu pale pengine kwenye rukuu au katika mwanzo wa swala yake, mwanzo wa rakaa ile, Nini hukumu yake? Kudiriki imamu kwenye rakaa ya tano mathalan, au ni swala nyingine mbali? Hii ni swala mbali. Lakini baadhi ya ahlul ilmi wanasema kwamba hakudiriki rakaa. Sasa hili si likachanganya na haya. Kwa ufupi, katika masala ya sijatu sahwi, Sheikh Abdullah ametaja kauli fupi tu katika masala ya kutoa salamu kabla au baada. Iko fatwa hiyo ambayo ameitaja Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Ikiwa wewe watatizika, mimi sijahifadhi ile, wewe sujudu sijatu sahwi, je, ni kabla ya salamu au baada ya salamu? Kuna wajihi huo. Lakini ziada zaidi ya hayo, iko risala imefanywa tarjama Kiswahili, unaweza kusoma kupata faida zaidi. Haya maelezo peke yake hapa kuyadhibiti yote haya inakuwa ni si rahisi kwa wakati mmoja kama hivi, lakini fahamu kwamba kuna mambo hayo. Haya maswali mengine utajibu wewe.
Hili nafikiri swali gumu. Swali gumu. Tayeb. Bado swali gani mzee? La kukimbia.
Haya masukumi nimekupa hivi, hayo jibu tu. Yaani kwa maana kwamba amekuja pale katika swala, imamu ameswali kwa kukosea, sio? Alafu akatoa salamu, maamuma akasimama kuswali ili kumalizia swala yake, sio? Alafu
Sasa imamu akakumbuka kusimama tena akamalizia sala. Wale maamuma wakamfuata imamu au wakamaliza sala zao, maana kuna sheria wakamfuata imamu.
Sawa sawa, nishakuelewa. Kwa maana kwamba hawa waliona swala imeisha, wamesimama waswali peke yao, kumbe imamu bado hajamaliza swala. Sasa suala ni kwamba wao watamfuata imamu, wataacha ile utaratibu wao wa kuendelea swala kivyao, watamfuata imamu au wataendelea swala peke yao, itakuwa ndio basi tena. Haya maswali mengine itabidi tuyape muda, tuangalie kwanza, tujibu kwa uhakika zaidi. Ingekuwa ni kizamani zamani zile, sio dawa salafia, wajibu tu. Kila lazima watu wana. Alafu jambo sisi tunafanya ujasiri wa kujibu wakati mwingine, lakini sisi tumekaa katika baadhi ya darasa za maulama na mashekhe, waulizwa maswali, lau kama waulizwa utajibu yote, lakini akwambia la adri, la adri. Siku nyingine akija atakuja kusema kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani swali ukiulizwa na huna uhakika nalo kwa wakati ule pale, sio vibaya, au huna dalili nalo mathalan, au masala umeangalia bado haijakubainikia, usijibu. Na kuna watu huwa wanatulaumu sana katika mambo haya, mimi nimeuliza sijajibiwa. Masala ya kuuliza na kujibu si masala mepesi, ni fatwa na ni dini. Na sisi ni katika tulabu ilm, tuko Tanzania kwamba labda ni wanavyuoni wakubwa. Hapo akitajwa kina Ibn Baz inatajwa jibali. Kwa hiyo ili mlifahamu. Kwa hiyo naomba subiri kidogo, tutalitazama. Wewe usijisikie vibaya, kiswali hiki tu. Si kiswali hiki tu, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo wewe ukikaa katika darasa ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad utashangaa kabisa. Mbona Sheikh swali jibu mimi nalijua hilo. Ya kwamba la adri. La adri. Anauliza ile sema sijui. Na hiyo ni alama pia katika alama za ukomavu katika elimu. Kwa hiyo msiwe wajasiri katika kuuliza maswali wala msitulazimishe tuwajibu. Sawa? Basi yatosha. Kwa hiyo insha Allah haya masala tutaangalia kwa sababu darasa inaendelea kesho na kesho kutwa insha Allah, kama kutakuwa kuna jibu lolote tutalileta insha Allah kwa faida yetu na yenu. Naam. Na hili pia ambalo niko mbele yako pia nipe muda, utalijibu wewe kesho insha Allah, lakini nipe muda. Naam. Au najibu lake nakara. Naam. Kuna takbira nyingine za swala. Sasa imamu anasahau ile takbira.
Katika wajibati za sala.